Hapa ni mtaani Ruai hapa jijini Nairobi. Usiku wa kuamkia leo wenyeji waliamkia kupata kila kona mtaani humo. Hakuna kutoka. Maji yalizingira majumba yao. Barabara za kuingia na kutoka mitaani zote zilikuwa zimefurika, huku wakazi wakilazimika kutembea majini wakati wakielekea kazini.
Tunaishi hapa Ruai Bypass na tumekuwa na shida ya hii barabara. Kila wakati kukinyesha, hata kama ni mvua kidogo sana, inajaa such that hatuwezi tukatoka kwa boma, kutoka nje, hata kama ni kwa duka. Na tumejaribu sana kuongea na MCA lakini hakuna hatua ambayo anachukua yoyote. Instead of kutengeneza, ameharibu barabara hata pande ile ingine kwa sababu ameweka mchanga. Kwa hivyo maji kutoka juu inakuja kama imeingia kwa maboma, inaingia kwa ndani ya nyumba, alafu inatoka pande hii kwa barabara.
Kilomita chache tu kutoka Ruai ni mtaa wa Kamulu. Hapa pia hakuendeki. Baadhi ya wenyeji waliorauka mapema leo kwenda kazini walibaki kutazama tu, kwani baadhi ya magari hayangeweza kuondoka wala kupita vidimbwi vikubwa vya maji yaliyotapakaa kote. Wengine wao walipiga moyo konde na kulazimisha magari yao kupita kwenye maji hayo, lakini wapi, magari yao yalijaa maji na kukwama. Wenyeji sasa wanalilia viongozi wa eneo hilo kuwakumbuka msimu huu wa mafuriko.
Sasa hii mto imejaa maji, hatuwezi vuka. Shauri ya shida hii daraja. Na hii daraja inafaa itengenezwe, iwekwe juu, tuwe tunavuka. Ukiangalia ng'ambo ile ni watu wamekaa huko. Ukiangalia ng'ambo ile ni watu wamekaa huko, hawajavuka waenda kazi.
Tangu asubuhi tumekuwa tunateseka na hii maji kwa sababu hii daraja haitusaidii. Magari yetu imekuwa inaharibika kwa sababu hata wale tulichagua hawatusaidii.
Na kutoka kaunti ya Murang'a, wakazi wa kijiji cha Muthithi eneo la Kigumo wanahofu kukumbwa na maporomoko ya ardhi kufuatia mvua kubwa inayozidi kunyesha. Mapema leo wakazi waliamkia na kukumbana na maporomoko ya zaidi ya kilomita 1. Kila mara kunaponyesha kaunti ya Murang'a hukumbwa na visa vya maporomoko, huku wenyeji wakihangaika wasijue pa kwenda.
Kutwa na hii mporomoko usiku wa leo na kukaporomoka kama kilomita 1, lakini tulienda hasara kwa sababu ile mimea tulikuwa tumepanda yote imeenda na maji. Na kutoka wakati huu sioni kama kuna wakati kutafika wa kuvuna tena.
Maeneo ya Ewaso Nyiro pia hali ni ile ile. Tayari baadhi ya wenyeji wamepoteza mifugo na mali kutokana na mafuriko baada ya mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake na kusomba makazi yao.
Today in Samburu we had two incidents. One which happened last night, in which we were informed two people lost their lives and property. A number of livestock were swept away. And here, three young men were marooned by Ewaso River.
Wakazi wa maeneo ya Tana River, Lamu na Garissa wameonywa kuhusu uwezekano wa mafuriko mabaya zaidi mwaka huu baada ya mabwawa yote ya Seven Forks kujaa hadi pomoni wiki iliyopita. Mabwawa hayo 7 ambayo hutumika kuzuia maji kutoka milimani sasa yamefurika na maji yanayotoka ni mengi zaidi kuelekea mto Tana. Dennis Matara, K24, saa 1.